Mbuga ya Sächsische Schweiz iliyopo katika jimbo la Saxony mashariki mwa Ujerumani inafahamika sana kwa utalii wa kutembea umbali mrefu na kupanda milima. Mbuga hiyo ina milima mikubwa ya mawe inayowawezesha watu kuipanda vizuri na pia na misitu mikubwa kwa ajili ya watu kufanya matembezi ya umbali mrefu. Katika mbuga hiyo mtu anaweza kutembea umbali wa takriban kilomita 13 na kufika vituo 7 tofauti vya milima ya mbuga hiyo.
Mtazamaji, kama unavyoona hapa ni mbuga hii, lakini mbuga hii hapo Ujerumani si mbuga ya wanyama, bali ni mbuga ambayo watu wanaweza kutembea tu. Na kama unavyoona hapa ni njia maalum zimetengenezwa katika mbuga hii ili watu waweze kupita, watalii mbalimbali waweze kupita katika eneo hili ili kuweza kushuhudia jinsi mazingira yalivyo na kushuhudia milima ilivyo.
Katika vituo 7 tofauti vya mbuga hiyo kuna vivutio mbalimbali na mandhari nzuri. Kivutio kimojawapo kinachofahamika sana kwa watalii ni daraja la Bastei lililopo katika mbuga hiyo. Daraja hilo limetengenezwa kwa mawe makubwa na linaunganisha milima tofauti ya mbuga hiyo. Sehemu nyingine maarufu ya mbuga hiyo ni katika mlima uliopasuka katikati na kumetengenezwa njia nyembamba za watu kuweza kushuka chini ya mlima huo. Christopher Arnton ni kati ya watalii walioenda kutembea umbali mrefu na kupanda milima siku hiyo.
Also für mich ist es
Kwa upande wangu nimefurahi sana kuwepo hapa. Kitu pekee kilichopo kwenye mbuga hii ni milima yenye mawe ambayo kwa hapa Ujerumani inapatikana hapa tu.
Die es eigentlich so in Deutschland nur einmal gibt.
Watu wanaoishi katika kijiji ambacho mbuga hiyo inapatikana nao wanafaidika na shughuli za utalii kwa kutoa huduma mbalimbali. Marco ni mmoja kati ya watu wanaofaidika na shughuli za utalii kutokana na mbuga hiyo.
I work here on the Amselsee. It's a nice.
Ninafanya kazi hapa katika ziwa la Amsel lililopo kwenye mbuga hii. Nina boti za kuendeshwa kwa kutumia miguu na pia nina boti zinazoweza kuendeshwa kwa kutumia mikono, hususan kwa watu wenye nguvu na wanaoweza kufanya hivyo.
You can pull.
Kama mkazi wa eneo ambalo mbuga hiyo inapatikana, Marco anafafanua masuala muhimu ambayo watalii wanatakiwa kuzingatia wakati watembeleapo mbuga hiyo.
Wir wollen schützen.
Hapa ni lazima mazingira asilia yatunzwe. Watu hawatakiwi kutembea sehemu nyingine ambazo haziruhusiwi.
In der Kernzone außerhalb der Wege laufen.
Mbuga hiyo ya Sächsische Schweiz ilianzishwa mwaka 1990 ili kutunza vizuri mazingira asilia ya eneo hilo yaliyo na misitu tofauti pamoja na milima yenye mawe makubwa.
Tutumie maoni yako kama kuna mifano ya mbuga za aina hii katika jamii yako ambayo si mbuga za wanyama, lakini ni sehemu ambazo watu wanaweza wakaenda tu na kuangalia mazingira na kukuta njia nzuri kabisa zilizowekwa vizuri kabisa kwa ajili ya watu kupita na kushuhudia jinsi mazingira yalivyo. Harrison Mwilima, leo hii nipo Sächsische Schweiz hapa mashariki mwa Ujerumani.